Sehemu ya 17, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Jensen alikuwa tayari mkao wa kula kwa ajili ya kumsaidia Tina. Wakati ule akina Ganze walikuwa wametuma watu wao katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kumtuma yule nesi Mwantumo kwenda kumchoma sindano ya sumu Dr. Benson kule wodi nambari 2, na sehemu ya pili walikuwa wameshawatuma watu kwenda kummaliza Tina mara baada ya kutoka pale hospitali. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 18 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nikukumbushe tu kwamba huu ni msimu wa pili ambao hii ni sehemu ya 18. Msimu wa kwanza uko na episode 20, wote unapatikana hapa pia katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Ama unaweza kudownload application ya SmixApp kwa ajili ya kusikiliza simulizi hii na nyinginezo nyingi ambazo tunazitoa hapa kutoka Simulizi Mix. Wakati ule ule pia upande wa pili wa uzio wa NPF karibu na baa ndogo iliyopo katika eneo hilo kwenye maegesho lilionekana Toyota Noah likiwa limesimama huku watu watano wakiwa ndani ya gari hilo. Wawili walikuwa siti ya mbele, watatu walikuwa siti ya nyuma. Haya sasa jamani, tuhakikishe kwamba akitoka tu hatumkawizi. Tunamchukua faster, tunasipa naye. Huyu mshenzi mpaka atoke huko aliko na kujipanga, si tutakuwa tushamsha tayari. Alizungumza vile Samson ambaye huyu ndo alikuwa amekaa katika kiti cha dereva. Kwa nini tusimgonge na gari na kisha tusepe zetu? Aliuliza vile aliyekuwa amekaa jirani kwenye siti ya mbele pale karibu na Samson. Hatuwezi kumuua hivi hivi demo mkali kama huyu bwana. Lazima nikamgonge kwanza, alafu ndo tunamuua kwa sumu. Alafu tunamwakia hivi vifaa vyake, yani bastora pamoja na hicho kitambulisho chake, aonekane kwamba ameuawa tu. Alizungumza vile Samson kwa akiwa anaonekana kwamba alikuwa na hamu sana ya kumuingiza dudu Christina. Na hapo amezungumza kabisa, hata mimi nitagonga ukimaliza wewe, alidakia vile mwingine wa siti ya nyuma. Wala usio na shaka mzee, tukishamchukua tu tunaelekea Matalawe, lakini wekeni tayari hizo soksi zenu hizo, alizungumza vile Samson bila kujua ni yapi ambayo yatawakuta baadaye. Binti, nakuomba uondoke, maana muda wako wa kutazama mgonjwa umeshaisha tayari. Hapo Tina alishtuka na kufuta machozi kidogo na kisha kainua uso wake na kumtazama nesi aliyekuwa amemwambia vile kwa macho ya huruma. Lakini yule nesi wa kike alionekana kutomjali kabisa. Aliendelea tu na shughuli zake mle ndani. Hapo Tina akajiinua na kisha kutembea taratibu kutoka nje, na kwa wakati mwingine alikuwa anageuka na kumtazama babake aliyekuwa amelala bado pale pale kitandani tu kama vile wasingeonana tena. Akamwona babake akiwa ametulia tu, na kwa alikuwa anasikia BP mashine ikiendelea kusoma mapigo ya moyo ya baba yake. Tina alitembea taratibu kwa akiwa anawaza ataenda wapi usiku ule, maana hata pesa ya kupanga chumba hakuwa nayo. Tina akatazama kwenye kibaraza cha hospitali, akawatazama watu waliokuwa wamekaa makundi makundi pale, wake kwa waume, watoto, vijana kwa wazee. Walikuwa kwenye vibaraza vile wakizungumza hili na lile, kusogeza muda wa kulala tu kwenye vibaraza vile. Wengi walikuwa wamefahamiana pale pale, walikuwa wametoka sehemu mbalimbali za mkoa huu wa Ruvuma kuja pale kuwauguza ndugu zao tu. Kwa hivyo hulala pale pale kwenye vibaraza kwa kukosa sehemu za kulala. Tina hakuwatazama sana watu wale kwa sababu wasingeweza kabisa kulala pale kutokana na hadhi ambayo alikuwa nayo. Hadhi aliyokuwa ametoka kunyang'anywa leo hii kwamba alikuwa ni inspekta wa polisi. Kwa hivyo binti huyu alitembea taratibu kutoka nje ya jengo la hospitali hii ya mkoa wa Ruvuma, na kwa machozi alikuwa anaendelea tu kumtoka machoni mwake. Alikuwa anawaza ile ndoto iliyokuja kwa haraka na kushindwa kuondoka kama ilivyokuwa imekuja. Mungu wangu, naomba unisaidie. Nisaidie baba yangu apone, kwa sababu ndiye ndugu pekee aliyebaki hapa duniani. Alikuwa anawaza vile Tina kwa akiwa anatoka nje kabisa ya jengo la hospitali, akalivuka lango la kuingilia pale hospitali. Jinsi alimuona kabisa Tina akiwa anatoka kwenye lango kuu la hospitali. Akamwona akiwa anatazama kwenye banda la Biselina kwa dakika kadhaa huku akiwa anatembea kuja upande wake, na jinsi alikuwa anakumbuka jambo. Alichukua simu yake na kisha kumtumia ujumbe Mama Tina. Kwa makini sana. Ndo ameshatoka hivyo. Lolote linaweza kufanyika humo ndani. Na ujumbe ule mara baada ya kutuma haukuchelewa kujibiwa. Niko makini zaidi ya umakini wenyewe. Mama Tina alijibu vile ujumbe wa Jensen. Hapo Jensen aliweka simu kwenye dashboard na kisha kumtazama Tina aliyekuwa anakatiza mbele ya hospitali ya Matumaini, ambapo yeye alikuwa amesimamisha gari lake kwenye maegesho.
Ni wazi kabisa kwamba Tina alikuwa katika hali ngumu sana kimawazo na alikuwa amekosa amani kabisa, maana alikuwa anaonekana kutembea taratibu na kwa unyonge mkubwa sana, tofauti na vile ambavyo alikuwa amemzoea. Lakini kuna kitu ambacho kilimshtua sana Jensen. Ilikuwa ni uelekeo ambao Tina alikuwa anaelekea. Ni wazi kabisa alikuwa anaelekea katikati ya mji, lakini ilikuwa ni kwa njia ya mkato, njia ambayo itakuwa ni hatari sana kwake kama kutoka na watu waliokuwa wanamfuatilia. Kwa hivyo aliona kwamba itakuwa ni vyema akimpata kadhaa kisha mfuatilie kusudi kuhakikisha usalama wake unakuwa vizuri. Akina Samson nao walishamuona Tina akiwa ametoka pale hospitali, kwa hivyo waliambiana kwamba wamsubiri afike mbele kidogo usawa wa giza ndipo wamvamie, maana wakisema wamvamie karibu na lango kwa hospitali pale pale ingekuwa rahisi sana kupiga kelele za kuomba msaada. Jamani, hakikisheni hakuna kosa ambalo linafanyika. Mara moja tu anakamatwa na kisha tunasepa naye, alisisitiza vile Samson huku akiwa anawasha gari. Alikuwa analiacha alikuwa linaunguruma huku akiwa anamtazama Tina aliyekuwa anatembea tu kama vile alikuwa mgonjwa. Si mnamuona alivyo? Yaani pale kachanganyikiwa vibaya sana. Yaani tunajibebea tu mzigo kama kuku la kizungu hapo, alizungumza vile Samson kwa kujitapa, na huku usoni mwake alikuwa anaacha tabasamu la uchu. Leo naenda kujilia mtoto mkali leo, alizungumza vile Samson kwa sauti ya chini kidogo. Japo Makimakuluga Motel leo ilikuwa imefunguliwa pia, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa imepoa sana. Hakika ungeweza kutoka chumba kimoja na kwenda chumba cha tatu bila hata nguo, kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa anakatiza katiza hata pale koridoni. Marafiki wale matajiri wanne ndio kwanza walikuwa wanaanza kukusanyika pale Makimakuluga Motel, ambapo Ganzi alikuwepo na kisha kuwapokea wenzake pale hotelini. Kama kawaida yao, walienda kukaa kule ghorofa ya tatu, yani VIP, ambako kulikuwa na watu wachache sana. Wengi walikuwa ni wahudumu wa kike sita ambao hao walikuwa wamevalia nusu tupu kabisa. Vipi, hujapata habari yoyote ile? Aliuliza vile Makombe mara baada ya kukaa kwenye kiti. Mara mwisho aliniambia kwamba wameshafika, wanasubiri atoke tu nje kusudi wamchukue. Ndivyo alivyokuwa amejibu vile Ganza, huku wengine walikuwa wanaendelea tu kuingia mahali pale. Vipi jamani, Kidobo bado hajawasili? Aliuliza vile Lugembe ambaye ndo alikuwa ni mtu wa mwisho kuingia. Nadhani atakuwa njiani, maana alisema kwamba saa 2 atakuwa hapa, alijibu vile Ganza, na kwa alikuwa anaendelea tu kuhudumiwa na wasichana warembo waliovalia nguo ambazo ziliwacha sehemu zao za siri zikiwa zinaonekana kidogo. Okay, basi sio mbaya. Hebu ngoja tusubiri matokeo, maana tukifanikiwa tu leo lazima wajitekenya huko waliko na kutuonyesha kabisa mzigo wetu, alizungumza vile bwana Lugembe. Upande wa Tina, yeye pale nje ya uzio wa hospitali ambako giza lilikuwa limeshaanza kutanda, hata pale kwenye vibanda vya biashara pia tayari vilikuwa vimeshafungwa. Hakuweza kabisa kumuona hata Bi Selina, mama muuza chakula ambaye siku zote huwa anapenda sana kwenda kula kwake, na ingekuwa rahisi kwake kwenda kuomba hata hifadhi kwa mama huyu ambaye alikuwa anafahamu kutoka akiwa na miaka 14, lakini baya zaidi hakuwahi kabisa hata kuwa na nambari yake ya simu, na ni kama vile hakuwahi kabisa kumuona siku 3 zilizopita, akiwa bado tu anaendelea kutembea kuelekea katikati ya mji akiwa anapita njia za mkato, huku akiwa anaumiza kichwa akitafuta mtu ambaye anaweza kumsaidia. Mara Tina akamkumbuka tena rafiki yake dereva taxi Jensen. Sijui Jensen atakuwa wapi jamani, sijamuona kutoka juzi, pengine anaweza kunisaidia, lakini hata simu yangu hapokei. Alikuwa anawaza Valentina huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kisha kutafuta nambari ya Jensen ambaye kutoka alikuwa amefahamiana naye, amekuwa ni kama rafiki yake, na kuanza kuiteka akili yake juu ya kuingia kwenye mapenzi, japo kijana huyo hajawahi kabisa kutamka neno lolote la kuhitaji penzi lake. Walikuwa wameisha kuzoeana tu, na kwa alikuwa anamtumia kwa shughuli ndogo ndogo pamoja na kumtuma sehemu mbalimbali na pia kumpeleka kwenye mambo ya kikazi. Wakati ule ule pia huko ndani ya hospitali mambo yalikuwa sio mchezo, maana mara baada ya kuhakikisha kwamba Tina ameshaondoka na kutoweka kabisa katika eneo hilo la hospitali, Nesi Mwantumu alitoka mle kwenye wodi na kwenda kwenye chumba cha kubadilisha nguo cha wauguzi. Alikuwa anawapita walinzi wawili waliokuwa wanapiga gumzo pale kwenye benchi tu. Alipekua pekua kwenye kabati lake na kisha kuibuka na chupa ndogo kama ya dawa hivi, na kisha alipekua tena na kuibuka na bomba moja la sindano ambavyo aliviweka kwenye mfuko wa gauni lake jeupe, na kisha alitoka na kurudi kule kwenye wodi na pale mbili akiwapita tena wale walinzi na kuingia ndani. Sasa je, mambo si ndo haya? Nani aache pesa za bure bure hivi hivi? Alizungumza pale Mwantumu huku akiwa anafunga mlango ule kwa ufunguo, ambaye alikuwa ameshafanyaga michezo ya hatari kama ile mingi sana, ikiwa ni pamoja na kuiba watoto wachanga, Kuua wagonjwa kwa kutumwa ama kushindwa kutoa rushwa na vitu kama hivyo. Mwantumu bila kujali maisha gani walikuwa wanaishi na familia hii ya mzee huyo hapo mwanzo kabla ya kutoweka kwa mke wake ambaye naye alikuwa ni nesi mwenzake wa hospitali ile ile na kuamua kuacha kazi. Alitoa bomba la sindano na chupa ile kama ya dawa ambayo kwa haraka sana tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni chupa ya sumu. Akachoma sindano kwenye kizibo laini cha ile chupa na kuvuta dawa mpaka alipohakikisha kwamba dawa imeshajaa kwenye bomba bila kuwa na kipimo maalum. Na kisha alichomoa na kuiweka ile chupa mfukoni, alafu akamsogelea Dr. Benson aliyekuwa amelala kitandani bila habari yoyote ile. Lakini ile tu anasogeza mkono, akastukia kitu chenye ncha kali kilikuwa kinakita kwenye maungio ya bega lake la mkono wa kulia ulioshika sindano, ikifuatiwa na mlio fulani hivi. Sindano ilimtoka mkononi na kisha kuanguka chini. Huku yeye Mwantumu alikuwa anaanza kusikia maumivu makali sana, huku sehemu aliyokuwa amegongwa ikiwa inatoka damu nyingi sana. Mwantumu, na wewe pia unashiriki kumuua mume wangu mimi? Ilisikika sauti kutoka dirishani. Mwantumu ambaye hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, akainua uso wake kutazama dirishani kule ambako ilikuwa imetokea sauti. Mama, Bella wewe ulikufa miaka mingi iliyopita. Alipiga kelele vile Mwantumu kwa sauti kubwa sana ya mshtuko. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona Mama Tina amesimama dirishani huku akiwa anamwelekezea bastora iliyokuwa na bomba refu mbele yake. Sijafa na unakufa wewe kabla yangu, alizungumza vile Mama Tina kwa sauti iliyojaa machungu akiwa pale dirishani tu. Hapana Bella, naomba nisamehe. Siwezi kufanya kitu kama hicho kabisa. Sirudi tena, naomba nisamehe sana Bella. Alikuwa anapiga kelele vile Mwantumu, lakini haikusaidia kabisa. Alipigwa risasi ya goti la mguu wa kulia. Hapo alisikia maumivu makali sana yaliyomfanya anguke mpaka chini, huku bado akiwa anapiga kelele tu. Tayari walinzi walikuwa wameshasikia pale nje kwenye korido. Walianza kukimbilia kwenye mlango, lakini walipojaribu kufungua, tayari mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Wakaanza kugonga mlango. Fungua mlango! Walisikika vile wale walinzi ambao hawakuacha kugonga ule mlango, lakini bado haikufaa kitu. Zaidi waliendelea tu kusikia malalamiko ya yule nesi ndani ya ile wodi tu. Bella, naomba nisamehe, sirudi tena. Alikuwa anapiga vile kelele Mwantumu huku akiwa anajitahidi sana kujiinua na kusogelea mlango kwa lengo la kufungua akimbie. Pengine labda angesaidiwa na wale walinzi. Lakini pale pale akasikia kitu kilikuwa kinapenya kwenye kisogo chake na kusababisha mkandamizo wa risasi. Ilikuwa imeongezwa na msukumo wa lifle laini za kwenye bale linakwenda kufumua kipanda uso chake, kama wengine tunavyopenda kuita komwe. Mlango ulichafuka kwa ubongo uliochanganyikana na damu uliomtoka Bi Mwantumu. Na kwa yeye mwenyewe alikuwa anajibamiza kwenye mlango huku akiwa anaanguka chini mzima mzima. Tuzunguke nyuma tukachungulia kule dirishani. Alisikika vile mmoja kati ya wale walinzi wawili akiwa na shauri vile. Lakini asije akawa ni ule mshenzi wa siku zote ule. Atatuchinja kama kuku na hivi vilungo vyetu hivi. Mmoja akatilia mashaka juu ya ushauri ule wa mwenzake. Kama vipi wapiga filimbi wengine waje kutusaidia. Wakati majadiliano hayo yakiwa yanaendelea, tayari Mama Tina alikuwa ameshaondoka zake na ameshamaliza kazi iliyokuwa imemleta pale. Na akiwa anakaribia kuingia kwenye eneo la mapokezi ndipo aliposikia filimbi ya tahadhari ikiwa inapigwa. Ilikuwa inalia kule ambako alikuwa ametoka yeye. Hapo walinzi wote walianza kukimbilia upande ule wakimpa nafasi yeye kupita pale pale mlangoni bila kutiliwa mashaka yoyote yale. Sasa Tina alikuwa anatembea taratibu pembezoni mwa barabara iliyokuwa inatoka pale hospitali na kuelekea mjini kati, na kwa alikuwa anaendelea tu kutafuta namba ya Jensen, lakini kabla hajaipata namba aliyokuwa anaitafuta kwenye simu yake, mara kaliona gari jeusi nyuma yake umbali wa mita kama 200 hivi. Lilikuwa ni BMW jeusi la kisasa kabisa. Lilikuwa linakuja taratibu kabisa kama vile gari ambalo lilikuwa linasindikiza harusi kwa mwendo wa kilomita 5 hivi kwa saa. Sasa Tina kalifahamu gari hilo lilikuwa ni gari gani, na alikuwa ameshawahi kuliona mara kadhaa tayari katika sehemu mbalimbali. BMW jeusi lenye vioo vya giza lilikuwa linamilikiwa na mtu ambaye alikuwa anaogopwa na watu wengi sana Afrika, mtu ambaye licha kwamba alikuwa ni adui wa jeshi la polisi, lakini hata yeye pia binafsi Tina alikuwa ni adui yake mkubwa sana, mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kimapigano. Na ilifika kipindi jeshi la polisi pamoja na wapelelezi wake pia waliamini kwamba mtu huyu si binadamu wa kawaida, maana mpaka sasa alikuwa ameliweka jeshi katika wakati mgumu sana ambalo yeye alikuwa analifanyia kazi, mtu ambaye binafsi alikuwa anamuogopa sana na amekuwa akimfuatilia sana sana, hasa mara baada ya babake kupata habari ya kugongwa na gari, ajali iliyomweka kitandani bila fahamu kwa miezi mingi sana. Huyu mtu alikuwa amepachikwa cheo cha kijeshi cha nyota 3, anaitwa Captain Chimchafu, mtu ambaye alikuwa ameshafanya mauaji kadhaa ya kikatili hapa mjini.
Tina alikuwa anamuogopa sana kijana huyu. Ukizingatia pia siku chache zilizopita alikuwa amempiga risasi ya tumbo, na mtu huyu alikuwa hamjui kwa sura kutokana na kwamba mara zote wanajiziba kwa kipande cha ngozi ya chui usoni mwake. Alikuwa anamhusisha na kutokea kwa ajali ya baba yake. Leo sasa nimekwisha, alizungumza Valentina, binti mrembo mwenye sura na umbo la kuvutia. Hapo Tina aliona kwamba yupo katika hatari kweli kweli, na kwa hakika kabisa alijua kwamba singeweza kujitetea hata kidogo, maana hata silaha yake ambayo siku zote wanakuwa nayo alikuwa ameshanyang'anywa tayari na afande wake SSP Frederick Kidubo. Lakini Tina akiwa na mafunzo ya polisi tena ya kipelelezi, akawaza kwa haraka na kisha kuamua kutumia akili za kipolisi. Kwanza alitazama kushoto na kulia, akaona kwamba pale hakukuwa na sehemu ya kukimbilia kwa sababu alikuwa amezuiliwa na uzio wa hospitali. Sasa akaona ni bora asimame pembeni tu ya barabara kusudi aone kama ile gari litampita ama litasimama. Lengo lilikuwa ni kujua kama lilikuwa linamfuatilia yeye ama lilikuwa na safari zake tu, na kama litaingia pale hospitali basi baba yake atakuwa katika hatari kweli kweli. Kwa hivyo arudi kumsaidia baba yake ambaye naye pia alikuwa amenusurika mara kadhaa kuuawa kwa namna ambayo mpaka sasa hata yeye hajui kabisa alikuwa ananusurika vipi. Tina alitembea kama hatua 10 hivi na kisha alisimama, lakini ile tu anasimama likawa ni kosa kwake, maana akashtuka akiwa anaiona gari nyingine tena, Toyota Noah, gari ambalo kwa haraka haraka ni kama lile ambalo lilikuwa limemkosa kosa jana kule Mji Mwema. Likaja mbio mbio na kisha kulipita BMW jeusi ambalo hilo lilikuwa katika mwendo ule ule mdogo wa taratibu. Kisha ile Noah Toyota ilikuja kwa spidi ya ajabu sana na kisha kusimama karibu yake. Kitendo cha bila kuchelewa, yani kwa haraka sana, mlango wa ubavuni wa gari ile ulifunguliwa ambao ulikuwa unafanana kabisa na mlango wa daladala. Walishuka vijana watatu wenye nguvu ambao walikuwa wameziba nyuso zao kwa soksi nyeusi, yalikuwa yanaonekana macho tu kwenye mitobo. Mkinisogelea napiga risasi, alizungumza Valentina kujaribu kutisha kwa kujipapasa kiunoni kwamba atataka kuchomoa bastora, maana alijua kabisa kwamba wale watu walikuwa wanajua kwamba alikuwa anatembea na bastora muda wote. Lakini wale watu walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wanajua kabisa kwamba Tina alikuwa amenyang'anywa bastora, maana ndio kwanza walikuwa wanazidi kumfuata zaidi. Hapo Tina akawa anajaribu kujitetea kwa mbio, lakini bado haikuwa bahati yake. Kabla hajafika mbali, wale jamaa wakamdaka, huku simu ya Tina ambayo ilikuwa mkononi ilikuwa inadondoka chini pale pale. Kutokana na giza, wale jamaa hawakuiona simu ile wala kuijali. Walichokuwa wanajua wao ni kumdhibiti tu Tina na kuingia ndani ya gari na kisha kuondoka naye kwa spidi kama ile waliokuwa wamekuja nayo. Ni wazi kabisa hawakutambua kwamba lile gari waliokuwa wamelipita pale lilikuwa ni gari la Captain Chui Mchafu. Wao waliondoka zao tu, huku ndani ya gari Tina akiwa ameshikwa na nguvu na vijana wale ambao walianza kujiondoa yale makofia kichwani mwao wakiacha nyuso zao waziwazi kabisa, japo hakuweza kabisa kuwatazama vizuri kutokana na giza. Lakini aliweza kumtambua kijana mmoja aliyekuwa anaendesha ile gari ambaye huyu alishawahi kumuona mara kadhaa. Kazi imekuwa ni rahisi sana kuliko hata vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Nilidhani ule mshenzi atavuruga mipango yule, alizungumza vile yule Tina ambaye alikuwa anamtambua kwamba alikuwa ni Samson wa pale Makuluga Motel. Wote walishika mara baada ya Samson kuzungumza vile. Yana yule jamani balaa sana yule. Lakini mwisho wake yeye upo tu, alizungumza vile mwingine. Tina kahisi kwamba walikuwa wanamzungumzia Inspector Daniel ama Dani, mtu ambaye alikuwa ameahidi kumsaidia kumpata mtu aliyesababisha ajali ya gari ya baba yake, japo hakujua kabisa alikuwa ameisha wapi, maana kwa sasa walikuwa hawana ukaribu tena. Tina akajitahidi sana kutazama njia ya gari, pengine angejua ni wapi walikokuwa wanampeleka, lakini ni kama wale jamaa walikuwa wameusoma mchezo. Walimfunika kichwa Tina kwa kutumia moja kati ya soksi ambazo alikuwa amevaa wao. Waligeuza nyuma mbele na kufanya ile matobo ya macho kuwa kisogoni mwa Tina na kumfanya Tina ashindwe kabisa kuona. Mnanipeleka wapi jamani? Kwani mimi nimekosea nini? Alipiga vile kelele Tina, lakini wale jamaa walicheka tu kabla yule jamaa aliyekuwa anamtambua hajasema kwa kejeli, tunakupeleka kuzimu, alizungumza vile Samson. Jinsi ni alikuwa ameusoma mchezo mzima. Aliwaona kina Samson akimpita na kisha kumchukua Tina na kuondoka naye. Aliona kabisa Tina akiwa anadorosha simu yake. Cha kwanza alienda kusimama pale ambapo alikuwa amedorosha simu Tina, akaokota simu na kisha kuingia kwenye gari huku akiwa anasikia filimbi kutoka kule hospitali. Akajua tayari huko kilikuwa kimeshanuka, na wakati ule ule akasikia simu yake ilikuwa anaita. Alikuwa ni mama Tina alikuwa anapiga. Biashara alipokea simu ile kabla hajaondoka na gari lake. Nimeshamaliza kazi tayari naelekea makumbusho, alizungumza vile mama Tina huku akiwa anaonekana kwamba alikuwa anatembea haraka haraka kweli kweli.
Basi ngoja mimi niwahi maana Tina ametekwa. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anakata simu na kuondoa gari kwa spidi akiwa anatazama padi yake kujua walikokuwa wameelekea kina Samson ambao wao ndio waliokuwa wamemteka Tina. Leo zitakuwa ni salamu za kutisha sana kwao. Alizungumza pale Jensen huku akiwa anaendesha gari kwa spidi kali kweli kweli kufuata uelekeo ambako ulikuwa anaonyesha kwenye padi yake kwamba ndiko akina Samson alikuwa anampeleka Tina. Mida hii ndio mida ambayo Kidubo alikuwa anaingia pale hotelini akiwa anaongozana na askari mmoja ambaye alikuwa amempatia kazi ya kumfuatilia Tina muda ule wa jioni. Na karibu sana bwana, maana tulidhania kwamba labda pengine umegairi. Alizungumza pale Lugembe, na wakati ule ule Ganzi alisema kwamba alikuwa amepokea ujumbe kutoka kwa Samson kwamba wameshamteka Tina na walikuwa wanaelekea Matalawe ambako huko anaenda kummaliza kabisa, na kisha watamwekea vile vitu vyake ionekane kwamba alikuwa ameuawa na watu wasiojulikana na isijulikane kwamba alikuwa amenyang'anywa vitu vyake vya kazi. Na jamani, sasa tunywe kwa furaha. Alizungumza pale Lugembe akiwa na furaha ya kufanikiwa kumteka Tina, kitu ambacho alikuwa anaamini kwamba kitawasaidia sana kuwatisha kina Yasori ambao hao watasalimu amri na kuwapatia kile ambacho atakuwa anahitaji na wao kufutiliwa mbali kwenye uso wa dunia. Hapo wahudumu ndipo walipozidisha kuleta vinywaji na wazee hawa waliendelea tu kunywa kwa furaha, huku Ganzi alikuwa anapiga simu kwa Samsoni ili kudhibitisha kama ni kweli walikuwa wamefanikiwa kumteka Tina kama ambavyo mzee Lugembe alikuwa anazungumza. Gari lilikuwa linatembea kwa dakika kadhaa na kisha kukatiza mitaa kadhaa, na mwisho wa siku safari iliisha Matalawe kwenye uwanja mkongwe sana wa Sabasaba. Lilikatiza vichaka vichache na kisha nyumba kadhaa, na kisha lilisimama mbele ya nyumba moja ndogo na mlango wa gari ulifunguliwa. Hapo tena akiwa haoni chochote na uoga umemtawala, akawa na wale jamaa wakimshika mkono na kisha kumshusha kutoka kwenye gari. Hapo alipiga mahesabu haraka kwamba kwa sababu alikuwa hawajamfunga kamba mkononi, akiweza kujipapatua mikono yake na kisha kutumia uwezo wake mdogo wa mapigano aliyokuwa ameupata katika chuo cha polisi huko Moshi, basi anaweza kuwakimbia watu hawa. Kwa hivyo akajaribu kujipapatua, lakini haikuwa rahisi kama vile ambavyo alikuwa anadhania, maana wale jamaa waliokuwa wamemshika kwa nguvu sana walianza kumburuza. Walimuingiza ndani ya ile nyumba ndogo ambayo ilikuwa na giza nene, wakamuingiza kwenye chumba kidogo kilichokuwa na hewa hafifu pamoja na harufu mbaya. Waliwasha taa na kisha kuanza kumfunga kamba kwenye miguu pamoja na mikono yake. Walimaliza na kumtoa ile soksi kichwani na kisha kumfunga kitambaa mdomoni kusudi asipige kelele. Wakati ule Tina alikuwa anamsikia yule aliyekuwa anamtambua na kuwahi kumuona pale Makulu Motel mara kadhaa. Alikuwa anazungumza na simu. Ndio mzee, tayari tumeshamkamata. Ndio bosi. Sawa, haina shida bosi. Naye kama mwenzetu tutamtupa pale pale darajani. Kauli ile ya kumtupa darajani ndio iliyomfanya Tina ajue lengo la watekaji wale lilikuwa ni nini. Hapo alihisi kitu kama msisimko wa fadhaa hivi katika mwili wake, na sehemu zake za siri pia zilisisimka. Maana alijua kabisa kwamba kumbe kitamkuta kile ambacho kilimkuta msichana Veronica miezi mitatu iliyopita. Alikuwa ameuawa huku mbegu za kiume zikiwa sehemu za siri, na ndio ulikuwa ni mwanzo wa haya mambo yote kuibuka. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu, akamsikia yule jamaa akiwa anawaambia wenzake, haya, niacheni kwanza, wewe ni mwonje kwanza, maana nilikuwa namtamani sana siku zote. Nyie nisubirini hapo sebuleni tu. Mmoja akachukua kitambulisho na bastora kwenye gari. Tina akawasikia wale jamaa wakiwa wanacheka tu na kutoka kwenye kile kichumba kidogo chenye hewa nzito na harufu kali. Walimwacha wale jamaa akiwa anafunga mlango wa chumba kile na kumtazama Tina ambaye alikuwa ameshagundua tayari kwamba mkuu wake wa kazi Kidubo alikuwa anahusika moja kwa moja na wale jamaa, maana bastora ile pamoja na kitambulisho chake Kidubo ndio alikuwa amevichukua. Mwisho wako sasa umefika. Huwezi tena kutunyima usingizi mtoto mdogo kama wewe, alizungumza pale yule jamaa kwa sauti kavu isiyokuwa na chembe hata ya huruma. Tina alijitahidi sana kumtazama huyu bwana kwa macho ya huruma, pengine angemwacha na kumwonea huruma, lakini huyu bwana hakuonyesha chembe ya huruma. Zaidi tu alianza kufungua mkanda wa suruali yake na kisha zipu, alafu akamsogelea binti Tina pale chini, binti ambaye aliutunza usichana wake kwa miaka mingi sana mpaka leo anatimiza miaka 22 bila kumjua mwanaume, akimnyima kitumbua afande wake Inspector Daniel ambaye alikuwa anamtaka siku zote, lakini eti leo hii anaingizwa dudu na huyu muuaji na mbakaji mkubwa kirahisi tu. Tina leo ndo alikuwa anapata ufumbuzi wa tukio la Tina leo ndo alikuwa anajua ukweli wa tukio la Veronica pamoja na Kidawa, kwa sababu alimuona yule jamaa akiwa anabonyeza kidogo na kisha kutazama kile kibangili cha kacha ambacho alipewa zawadi na Jensen, na Jensen alidai kwamba ilikuwa ni zawadi kutoka kwa mama yake. Alikifungua na kisha kukiweka mfukoni mwake.
Na kisha Tina akamwona yule jamaa akiwa anaishusha suruali yake ya kitambaa ambayo huwa inampendeza sana akivaa, maana ilikuwa ni suti ambayo alikuwa anaivaa kazini kama polisi mpelelezi, na alikuwa anakumbuka suruali hii huwa inaochanganya sana wanaume wengi sana, na hata dereva wa taksi Bubu kijana Jensen pia mara zote huwa anaisifia sana suruali hii kwamba huwa inampendeza sana kila anapomwona nayo. Lakini yule jamaa alivuta kwa nguvu mpaka ile suruali ilipochanika. Yule jamaa akaivuta zaidi na kisha kuimaliza kabisa. Alitupa pembeni akiwa anamwacha Tina na chupi yake, na huku hipsi zake zilizokuwa zinaonekana kwa maridadi kabisa zilikuwa zimetuna kwa pembeni. Maana binti huyo licha urembo wake alikuwa amejaliwa sana hata umbo zuri la kumchanganya mwanaume. E Mungu, naomba utende miujiza mwanao nipone katika ile janga. Alikuwa anazungumza vile Tina kimoyomoyo, ambaye sasa alikuwa analia chini chini tu akiwa anashindwa kabisa kutoa sauti kwa sababu mdomo wake ulikuwa umezibwa na kitambaa. Lakini ile jamaa anaikamata tu chupi ya mrembo Tina kusudi aichane. Ikasikika kelele kali sana ya yowe kutoka kule sebuleni. Hapo Tina akamwona yule jamaa akiwa anastuka na kisha kuinuka, akaiachia chupi yake mara baada ya kusikia kelele zile. Tina akajua kabisa kwamba kulikuwa na jambo sio la kawaida linatokea kule sebuleni. Akamwona sasa yule jamaa akiwa anafungua kidogo mlango wa chumba kile na kisha kuchungulia sebuleni, na kisha akamwona akiwa anarudi mle ndani na kisha kufungua haraka sana ule mlango. Yule kijana mbakaji akiwa kwenye sura ya uoga wa ghafla akaanza kujifunga haraka zipu yake na mkanda wake, na kisha akamwona akiwa anatoa kikopo fulani hivi kama cha perfume na kisha kufungua kifuniko. Kile kikopo kilianza kutoa hewa fulani kama moshi hivi, halafu alikitupa karibu na Tina na kisha akamwona yule jamaa akiwa anachoma bastora kwenye sehemu za nyuma za suruali yake na kisha kufungua mlango na kisha akatoka nje. Alifunga tena mlango akiwa anamwacha Tina akiwa anapambana na ile hewa nzito ya ile dawa ama moshi uliokuwa unatoka kwenye kile kichupa kama cha perfume hivi, ambao sasa moshi ule ulikuwa unazidi kujaa puani pamoja na mdomoni mwake na kumnyima kabisa uwezo wa kupumua, kiasi cha kuanza kumlegeza taratibu na macho yake kuwa mazito. Na huku alikuwa anaendelea kusikia vilio vya wale watu kule sebuleni, walikuwa wanaendelea tu kuugulia maumivu ya kifo. Mara akasikia milipuko kadhaa ya risasi na vishindo vya mtu akiwa anakimbia, na sekunde chache baadaye kulikuwa kimya kidogo. Ilifuatiwa na mchakato wa viatu na vishindo hafifu, huku milango ilikuwa inafunguliwa mle ndani na kufungwa. Ni kama kuna mtu alikuwa anamfuata hivi. Tina alikuwa anahisi kwamba labda atakuwa ni Inspector Dani alikuwa anamtafuta, na akatamani kumuita, lakini mdomo ulikuwa umezibwa na kitambaa. Tina alizidi kulegea zaidi na kujua kwamba safari yake sasa ilikuwa imewadia, maana ile sumu ilikuwa inazidi kusambaa na kumwingia. Sasa hata macho yake yalikuwa ameshaanza kukosa nguvu kabisa na kuanza kuona vimvuli na sio picha halisi, huku koo lake lilikuwa linakauka kabisa na kuwa kama mtu aliyekuwa anahitaji maji ya kunywa. Mara baada ya dakika chache kupita na Tina akiwa ameanza kukata kabisa tamaa na koo lake lilikuwa linazidi kukauka. Mara akaona mlango wa kile chumba alichokuwa unafunguliwa. Aliingia mtu mmoja ambaye alikuwa anazidi kumshtua na kujiona alikuwa amekimbia mbwa na amejificha kwenye zizi la simba. Kapteni Chui mchafu, alijisemea vile kimoyomoyo Tina, huku akiwa anajitahidi sana kumtazama vizuri mtu huyo. Naam, Tina sasa akajikuta akiwa anatazama na uso kwa uso na mtu huyo aliyevalia nguo nyeusi na kufunika pua na mdomo wake na kipande cha ngozi ya chui, na kwa mikononi mwake alikuwa ameshikilia visu ambavyo sasa vilikuwa vinaonekana kwamba vilikuwa vimechafuka kwa damu mbichi kabisa. Ilikuwa inachuruzika kudondoka chini damu ile. Visu hivi havikuwa vigeni kabisa kwa Tina, maana alikuwa ameshawahi kabisa kumuona navyo mara kadhaa. Vilikuwa ni visu vya aina yake, vilikuwa vimejikunja mbele, ungesema kwamba ni visu kama vile vya kuvunia mpunga ama ngano. Tina akamwona kijana huyo ambaye ukweli umbo lake lilikuwa ni umbo la mazoezi kwa muonekano wake, akimsogelea pale ambapo alikuwepo. Tina akajua kabisa kwamba mtu huyo alikuwa anakuja kummaliza, lakini haikuwa vile kama ambavyo alikuwa anafikiria. Akamwona akiwa anachomeka vile visu kwenye vikanda vya suruali yake nyeusi maeneo ya mapajani. Hapo sasa Tina akiwa anazidi kukosa nguvu, alianza kuwaza ni kitu gani ambacho alikuwa anafuatiwa kufanyiwa. Tina alitamani kuongea kitu, lakini hakuweza kabisa. Huku kwa macho aliyozidi kulegea akamwona yule jamaa aliyekuwa anamfahamu kwa jina la Kapteni Chui mchafu akiwa anainama, na kisha alimnyanyua na kutoka naye kwenye kile chumba. Kwa haraka sana alipita naye pale sebuleni ambapo Tina kwa macho yake yote ya kusinzia aliweza kuona japo kwa shida watu watatu walikuwa wamelala juu ya vibwawa vya damu, na huko majeraha makubwa yalikuwa yanaonekana kwenye shingo zao. Hakika ilitisha sana hata kuwatazama, na hiyo ilizidi kumtisha Tina zaidi. Inspector Christina Benson ambaye alisha kusaidiwa na kijana huyu mara kadhaa, lakini hakuwa na imani naye hata kidogo kutokana na vitendo vyake vya mauaji ambavyo alikuwa anafanya mara kwa mara.
Akamwona yule kijana aliyekuwa amembeba akiwa anapita naye pale sebuleni na kwenda mpaka nje ambako yule kijana alimuingiza kwenye gari yake BMW jeusi lililokuwa linaunguruma bado. Lilikuwa linamaanisha kwamba halikuwa limezimwa. Akamweka kwenye kiti cha mbele cha abiria na kulaza kiti, na kisha alianza kumfungua zile kamba kuanzia mdomoni mpaka mikononi na miguuni. Alafu alimuona akiwa anafungua kimkebe fulani hivi kwenye gari na kutoa kichupa cha dawa, na kisha alipekua tena na kutoa bomba la sindano pamoja na sindano yake, akaziunganisha na kisha akachoma kwenye ile chupa ya dawa na kuvuta dawa kwa kipimo fulani hivi kama wanavyofanya madokta. Tena kama Kapteni Chui Mchafu akiwa anachoma sindano maeneo ya shingoni, ni kama alikuwa anachagua sehemu fulani hivi, labda pengine alikuwa anatafuta mshipa fulani wa kuchoma. Mara baada ya kumaliza kumchoma Tina japo kwa shida sana, kama Kapteni Chui Mchafu akiwa anachukua chupa ya maji, alifungua na kisha akamwekea mdomoni. Tina alikunywa ile maji kwa shida kidogo, maana alikuwa anazidi kuishiwa nguvu zaidi. Japo ile maji alimsaidia kweli kulainisha koo lake na kumfanya avute pumzi kwa urahisi zaidi. Tina sasa akamwona yule kijana akiwa anafunga mlango wa gari yake na kuelekea ndani ya ile nyumba. Hapo ndipo Tina alipoona ile inaweza kuwa nafasi yake kujaribu kutoroka, lakini kila alipokuwa anajaribu kupeleka mkono wake kwenye mlango, mkono ulikuwa na mzito kabisa, ina maana alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Kwa hivyo hata angefanikiwa kutoka ndani ya gari hilo asingefika mbali kabisa na pengine kuingia kwenye hatari mpya zaidi. Mara akamwona yule mtu hatari akiwa anarudi kwenye gari akiwa na bastora mkononi, bastora aliyokuwa ameitambua kabisa kwamba ni ile aliyokuwa amemkabidhi SSP Kidibo kule ofisini. Alitamani kuuliza juu ya kitambulisho chake, lakini bado tena mdomo wake ulikuwa na mzito kabisa. Hata hivyo angeanzaje kuuliza kwa mtu ambaye alikuwa ameshamchalaza risasi siku kadhaa zilizopita pale hospitali? Alikuwa anamuogopa sana mtu yule. Tina alimwona yule kijana akiwa anamtazama kwa makini sana akiwa amekaa kwenye siti yake ya dereva. Ni kama vile mtu aliyekuwa anamtazama mgonjwa wake. Tina alitamani kuomba msamaha kwa kijana huyo kwamba simdhuru, lakini alikuwa anashindwa. Japo kama yule kijana akiwa anafunga mkanda kwenye siti na kisha kuondoa gari lake kwa spidi hatari. Na Tina hakujua kabisa kijana huyo alikuwa anampeleka wapi. Alikuwa anatamani kujiokoa kutoka kwenye mikono ya huyo muuaji hatari, lakini hakuwa na uwezo hata kidogo. Mwili ulikuwa unazidi kukosa nguvu zaidi na macho yalizidi kupoteza nuru, na ikabidi awe mpole tu kwa akiwa anamtazama dereva huyu akiwa anazidi kuendesha gari wakiwa anaelekea upande wa tarafa ya Songea Mashariki. Na kwa mara kwa mara alikuwa anatazama padi yake, na wakati mwingine alikuwa anazungumza na simu kwa sauti yake ile ile ambayo Tina alishawahi kuisikia mara kadhaa ikiwa anampigia simu. Sogea barabara kuu. Tina hakujua kabisa mtu yule alikuwa anazungumzia na nani. Hakika Tina alikuwa na 100% kabisa kwamba huku alikokuwa anapelekwa kulikuwa ni kubaya zaidi hata kutoka kule ambako alikuwa ameokolewa. Ni bora hata angekufa kwa sumu kuliko vile visu vya Kapteni Chui Mchafu ambavyo alikuwa amevishuhudia vikipita kwenye shingo za watu mara kadhaa. Tina alijaribu kuzungumza jambo la kuomba asimdhuru, lakini bado hakuweza. Zaidi alikuwa ananyosha tu mkono kwa kijana huyo ambaye alikuwa anaendesha gari kwa spidi kali kweli kweli na umahiri mkubwa sana, na kuweza kabisa kuiona sura yake alikuwa ni nani. Zaidi tu alikuwa anaona macho yake ya upole ambayo mara nyingi alikuwa anajiuliza alikuwa amewahi kuyaona wapi, maana hayakuwa mageni kabisa kwake ukiachilia mbali kumuona vile. Tina alikuwa anajaribu kuzungumza jambo lakini alishindwa. Lakini kijana huyo bado hakumjali. Alikuwa anazidi kukanyaga mafuta tu na kuzidi kumchanganya Tina ambaye sasa alikuwa anawaza kama kijana huyo angekuwa na lengo la kumsaidia, lazima angemwaisha kwanza hospitali kusudi akapate matibabu na kumwokoa na kifo. Zaidi ya hapo ilikuwa ni kwenda kummaliza tu, na ukizingatia kwamba siku chache zilizopita alimtandika risasi ya tumbo. Hapo Tina akajua kabisa kwamba sasa ilikuwa ni zamu yake. Tina alikuwa anakumbuka kwamba kuna wakati gari lilisimama, aliingia mtu mwingine kwenye gari na kisha kutokana na giza hakuweza kabisa kumtambua alikuwa ni nani, japo alikuwa amegundua kabisa kwamba alikuwa na mwanamke aliyekuwa anaonyesha kumjali kidogo, maana mara kwa mara alikuwa anaonekana kumgusa shingoni, kutazama joto la mwili, na huku safari ilikuwa inaendelea kwa mwendo ule ule wa spidi kali. Maskini Tina hakujua kabisa huyo alikuwa ni mama yake kabisa mzazi. Sasa Tina aliona wakiwa wanaiacha Songea na kuzidi kupotelea Songea Mashariki. Walikuwa wanazipoteza taa za nyumba za pembezoni mwa barabara wakiwa wanakamata barabara ya vumbi. Na siku chache baadaye Tina aliona macho yake yanakosa nguvu kabisa na kushindwa kufumbua macho yake. Baadaye alitawaliwa na giza nene na kujua kabisa ni kitu gani kiliendelea. Ilikuwa ni kama usingizi mzito hivi kwake.
Kule hospitali ambako walinzi walikusanyika kwenye jengo la daraja la pili, jengo ambalo ilisikika filimbi ya tahadhari. Walichukua dakika 5 nzima kujadiliana nani azunguke nyuma kuchungulia ndani ya chumba nambari 2 kumetokea kitu gani. Maana kila mmoja alikuwa anaogopa kuzunguka upande ule kutokana na kuhofia kukutana na majanga kama ambayo yalitokea mara kwa mara pale katika wadi ile. Lakini mwisho wa siku walianza kuona damu ikiwa inavuja chini ya mlango. Wakajua tayari ndani kuna mtu ameshapoteza maisha. Kwani ndani kulikuwa na nani humu? Aliuliza pale mmoja kati ya wale walinzi. Aliingia Nesi Mwantumu. Tulimsikia akiwa anasema kwamba Bella nisamehe, sirudi tena. Alijibu vile mmoja kati ya walinzi kati ya wale wawili waliokuwa wanalinda katika eneo hilo. Sasa amefanya kitu gani? Mbona kuna damu nyingi sana zinavuja? Aliuliza vile mwingine kwa mshangao mkubwa sana. Ndio inabidi tuzunguke sasa nyuma tukachungulia kuna kitu gani? Alishauri vile mmoja wao, na mwingine akaongezea, na tena inabidi tuwe makini sana hapa. Si mnajua anaweza kuwa yule nani sio yule. Mwingine akadakia, chui mchafu. Ehe, habari kama alikuwa amewatisha wenzake tena. Maana kila mmoja akazidi kuogopa kuzunguka nyuma ya jengo hilo mpaka mmoja wao alipoamua kupiga moyo konde. Jamani, kama mlisikia akiwa anataja jina la Bella, basi huyo sio Kapteni Chui mchafu kabisa. Mimi naenda. Alizungumza vile ule mlinzi na kuelekea nyuma ya jengo huku wenzake wakiwa wanamfuata kwa mbali. Alichokiona yule mlinzi wa kwanza mara baada ya kufika kuchungulia dirishani ilikuwa ni zaidi ya hatari, kwani alishindwa kabisa kutazama mara mbili mbili na kutazama pembeni kwa masikitiko, na kisha karudi kwa wenzake. Wewe vipi, kwani umeona nini? Waliuliza wale wenzake, lakini mlinzi yule hakujibu chochote. Zaidi tu alionyesha ishara ya mkono akiwa anawaeleza wenzake kwamba waende wakatazame wenyewe. Hapo watu walitoka mbio kwenda kuchungulia dirishani. Kila mmoja alikuwa anahisi mwili ukiwa unamsisimka kwa muonekano wa yule nesi aliyekuwa amelala karibu na mlango, na huku mlango wenyewe ulikuwa umechafuka kwa damu pamoja na ubongo. Lazima tupige simu polisi haraka sana, alizungumza pale mmoja wao ambaye huyo alikuwa anaonekana kwamba ndio alikuwa ni mkubwa wao, na kwa alikuwa anatoa simu yake na kuanza kubonyeza namba fulani fulani, na kisha alipiga huku wengine wakiwa wanapiga picha na wengine wakichukua video vile vile. Makima Moto yale katika ghorofa ya 3, yani VIP, akina Lugembe wakiwa wanaendelea tu kunywa pombe kwa furaha. Walikuwa wanaamini kwamba mpango wa kumkamata Tina umekamilika, bado tu mpango wa kule hospitali ambao walikuwa wanasubiri simu kutoka kwa nesi. Wakati ule tayari yule askari alikuwa ameshapewa chake na kisha kuondoka zake. Ilikuwa ni malipo ya kumfuatilia Tina na kutoa taarifa zile, lakini alipewa onyo kwamba asije akatoa habari yoyote, na atakachokisikia akiache kama kilivyo tu. Wakiwa wanaendelea tu na vinywaji huku stori za furaha zikiwa zimetawala. Mara ukamwona Samson akiwa anaingia mbio mbio huku akiwa anahema kwa nguvu sana. Wote walishtuka na kisha kumtazama kwa mshangao wakijua tayari kulikuwa na tatizo. Vipi wewe, mbona hivyo? Aliuliza pale Ganza huku akiwa anamsogelea Samson pale ambapo alikuwa amesimama akiwa anahema kwa nguvu. Chui, chui, chui ametuvamia na ameua watu wote. Wote watatu. Mimi na Jonas ndo tumekimbia, alizungumza vile Samson kwa sauti ya pupa, taarifa iliyowashtua sana wote na kuhisi pombe walizokuwa wamekunywa zimepeperuka katika vichwa vyao, na sana sana bwana Kidubo. Na yule msichana vipi, mlifanikiwa kumuua? Aliuliza vile Kidubo kwa sauti iliyokuwa imejaa mshtuko kweli kweli. Nilimwekea sumu ya moshi ndani. Hata kama atakuwa amekimbia aweze kufika mbali, kwa sababu nilimwekea sumu nyingi sana. Hapo kidogo Kidubo alionekana akiwa anashusha pumzi. Kama ulifanikiwa kumwekea ile sumu basi umeshamaliza kazi, maana ile sumu ndani ya dakika 5 tu imekuwa imeshasambaa mwili mzima, alizungumza vile Ganza. Na hapo ni kama walikuwa wamerudiwa na amani kidogo. Kama ni hivyo basi itakuwa ni afadhali. Sasa kilichobaki ni kutangaza kutoweka kwa Tina tu, alizungumza vile Kidubo. Wakati ule ule pia simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alitoa simu na kisha kuitazama nani aliyekuwa anapiga. Ilikuwa inatoka kwa OCCID, mkuu wa upelelezi wa wilaya. Nini tena usiku huu jamani? Au tayari nini? Alikuwa anajiuliza vile Kidubo huku akiwa anapokea simu ile. Hello, habari? Alisalimia vile Kidubo huku akiwa anajaribu kuifanya sauti yake kuwa tulivu kidogo. Safi afande, samahani kwa usumbufu. Kuna tukio limetolewa taarifa na walinzi wa hospitali kwamba kuna mauaji yametokea kule hospitali, alizungumza vile OCCID. Hapo Kidubo aliwatazama kina Lugembe huku akiwa anaonyesha kutabasamu akiwa anaamini kwamba tukio lilikuwa limefanikiwa. Kuna mwingiliano wa mauaji na jeshi la polisi? Aliuliza vile Kidubo, swali ambalo lilimshangaza hata OCCID, na Kidubo mwenyewe pia aligundua swali hilo. Namaanisha kwamba ni mauaji aina gani? Aliuliza vile tena Kidubo.
Na OCCID akajibu kwa kueleza kwa mapana vile jinsi alivyokuwa ameelezwa na askari aliyekuwa amepiga simu kutoka kule hospitali na kupewa taarifa kama ofisa wa zamu wa wiki kwa upande wa polisi wilaya. Kwa hivyo nikaona nikujulishe kwa sababu kesi ya wodi nambari 2 nadhani iko katika ofisi yako. Mpaka OCCID anamaliza kutoa maelekezo hayo, tayari Kidubu alikuwa anahisi kizunguzungu, na huku akina Lugembe wakionekana wazi walikuwa wanafuatilia maongezi hayo ambayo mwishoni yaliwachanganya kweli kweli. Umeshatuma askari tayari? Aliuliza vile Kidubu. Ndio afande, mpaka sasa nadhani watakuwa wameshafika eneo la tukio, alijibu vile OCCID. Okay, sawa basi, nashukuru kwa taarifa, alizungumza vile Kidubu na kukata simu ile. Kisha aliwatazama kina Lugembe ambao walikuwa wanasubiri habari kamili. Kwanza Kidubu alishusha pumzi ndefu na kisha alizungumza. Mambo yameshaharibika tayari. Nesi mlimtuma ameuawa na sijui hata alifanikiwa kutekeleza jukumu. Taarifa hii pia iliwashtua sana kina Lugembe ambao waliona kwamba dunia inazidi kuwapiga makofi tu, wakati yeye Kidubu alikuwa anawaza namna ya kumpatia kashfa Kapteni Chui Mchafu, na huku alikuwa anaamini kwamba Tina hawezi kupona kwa sumu aliyokuwa amewekewa. Mara baada ya kimya kidogo, Kidubu alionekana akiwa anazungumza. Nimepata wazo tayari, alizungumza pale Kidubu, na kisha alitoa simu yake na kutafuta namba fulani na kisha alipiga na kuita sana. Simu ile ilipokelewa. Dani mpitie Inspekta Tina mwende hospitali, kuna tukio limetokea kule. Polisi wa wilaya wameshatangulia tayari kule, alizungumza vile Kidubu mara tu baada ya simu ile kupokelewa na kukuwa na mahojiano zaidi. Daniel alionekana kuelewa maana aliitikia tu, ndio afande, na kisha alikata simu ile. Sasa ndio mwanzo wa kutangaza kutoweka kwa Tina, alizungumza wale Kidubu mara baada ya kukata simu ile, kisha akamtazama Lugembe. Wacha sasa na mimi niende nikaweke mambo sawa, maana tukizubaa tu hapa tunakaribisha maswali mengi sana, alizungumza pale Kidubu kabla ya kuondoka na kuacha kina Lugembe wakiwa wanajadili juu ya jambo hili. Kidubu alipotoka tu akawaita watu wawili watatu na akawapa kazi ya kusambaza habari kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tina alikuwa ametoweka na mshukiwa mkubwa anayedhaniwa kwamba ndiye ameondoka na Tina ni Kapteni Chui Mchafu. Habari za tukio la mauaji ndani ya wodi nambari 2 ya hospitali ya mkoa zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ndani ya masaa kadhaa tu. Tayari wengi walikuwa wameshaisoma taarifa ile kupitia mitandao ya kijamii, na huku picha za kutisha zilikuwa zinazidi kusambaa tu, na zilikuwa zinaeleza tukio lilivyokuwa kama walivyokuwa wamesikia wale walinzi wawili. Mida ya RPC ndio walikuwa wanajilaza kitandani, na kwa alikuwa anauona utamu wa kazi ya polisi iliyokuwa inampatia heshima ya uongozi wa mkoa, na ndipo alipopigiwa simu na Bwana Haule. Naambia Bwana Haule, naona usiku usiku kuna nini tena? Alizungumza vile RPC, na hapo Haule alianza kwa kuongea kwa sauti tulivu hivi. Kaka, kimenuka huko hospitali. Wodi ile ile nambari 2. Alisikika vile Haule, na hapo RPC aliinuka kwa mshtuko. Vipi tena wamemuua mgonjwa? Aliuliza vile RPC. Na wapi? Hilo litawafanya wapoteze watu wengi sana. Hebu fungua mtandao sasa hivi uone. Na tena safari hii sio Kapteni Chui Mchafu, alizungumza vile Haule akiwa anamsimulia RPC kama habari za kwenye mitandao zilivyokuwa zinasema kwamba walinzi walikuwa nje ya wodi nambari 2. Walimsikia nesi akiwa anabembeleza sana kusudi asiuawe kwa akiwa anataja jina la Bella. Mara baada ya kupata taarifa zile, RPC naye akampigia staff officer wake na kumaliza tukio hilo, na alitaka kuhakikisha kuwa anamwagiza Daniel akimbia pale hospitali kupata habari zile kwa kina zaidi. Tina alifikishwa kule katika nyumba ya Jensen akiwa hajitambui kabisa. Aliingizwa kwenye chumba cha matibabu na kuanza kupewa dawa za kuondoa sumu mwilini, ikiwa ni mwendelezo tu wa ile ambayo alikuwa amepewa na Jensen. Walitumia masaa kama mawili hivi kufanya vile, na kwa hali ya Tina sasa ilikuwa inaonekana wazi kwamba ilikuwa imetengamaa. Ilifika wakati walikuwa wanamuona Tina anaanza kuchezesha vidole vya mikono yake, ikionyesha kabisa kwamba alikuwa anakaribia kurejewa na fahamu zake. Nadhani ni wakati wa kumrudisha mjini, alizungumza vile Jensen akiwa anaanza kujiandaa kwa safari. Kwa nini umrudishe mjini wakati unajua kabisa na maadui wengi sana huko mjini? Aliuliza vile Bi Selina kwa mshangao. Sikia, kuna matukio mawili yametokea. Nakumbuka kwamba Tina amefukuzwa kazi kienyeji tu. Ni wazi alimfukuza kazi, anategemea Tina atakufa usiku huu, bila kujulikana kwamba yeye ndo alimfuta kazi na kumnyang'anya silaha na kitambulisho ambavyo alipanga kumwekea mara baada ya kumuua. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba kumficha Tina mahali hapa tunaweza kupata kesi nyingi zaidi, alizungumza vile Jensen kwa ufafanuzi zaidi. Kwa hivyo ndo uende naye bila nguo hivyo kusudi kiwe nini sasa? Aliulizia vile mama Tina, na hapo Jensen akamtazama Tina aliyekuwa amefunikwa kwa shuka tu, na kwa mara kwa mara simu ya msichana huyu ilikuwa inaonekana inaita.
Hapana, siwezi kwenda naye peke yangu. Tutaenda wote kusudi mkanisaidia kuchukua chumba hotelini na kisha kumwingiza ndani na kisha nitawarudisha na mimi nitaenda kumlinda. Alizungumza vile Jensen na kisha alikubaliana vile. Ndipo alipomdunga sindano ya usingizi Tina kiasi kidogo na kisha kumrudisha kwenye gari, kisha safari ya mjini ilianza. Walikuwa wote wanne ndani ya gari huku Tina akiwa na mtu wa tano. Alikuwa amelazwa katikati ya mama Tina pamoja na Bi Selina. Kesho sasa inabidi umnunulie nguo nzuri kabisa asubuhi, alizungumza vile Bi Selina. Unadhani hilo nalo ni la kumwambia basi? Kwa jinsi anavyohakikisha anateka akili ya mwanangu, lazima tamnunulia tu, alidakia vile mama Tina ambaye sasa hapo maongezi yaliendelea. Na huko Jensen alikuwa anampatia Amina simu yake na kumweleza kwamba aipige kwa Tina kwa kubipu bipu mara nyingi. Lakini naona kuna muhimu wa kulimaliza swala hili haraka iwezekanavyo kabla hawajaleta madhara makubwa zaidi upande wetu, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na hamu kweli kweli ya kuishi na mume wake. Inspekta Daniel alifika nyumbani kwa Tina na kujaribu kupiga hodi mara kadhaa, lakini ukweli ni kwamba hakukuwa na dalili yoyote ya uwepo wa mtu ndani ya nyumba ile, maana nyumba ilifunikwa na giza nene. Alitumia dakika 10 nzima kubisha hodi mpaka kwenye madirisha ya vyumbani, lakini hakukuwa na dalili ya kufunguliwa kwa mlango. Atakuwa ameenda kwa midomo yake tu huyo, alizungumza vile Daniel akiwa anahisi kwamba Tina atakuwa ameenda kwa mpenzi wake. Kwa vile aliamua kuondoka zake kuelekea hospitali na kumjulisha kidogo kwamba hakumkuta Tina nyumbani kwake. Akiwa njiani anaelekea hospitali, Daniel akapokea simu kutoka kwa staff officer. Shikamoo afande, alisalimia vile Daniel mara baada ya kupokea simu ile. Marhaba Dani, naona kama bado uko barabarani, vipi? Alizungumza vile staff officer. Ndio afande, natokea kwa Inspector Tina naelekea hospitali, alizungumza vile Daniel. Vipi anaumwa? Maana nimempigia simu kumuuliza kama na taarifa ya tukio la hospitali lakini hapokei simu. Nilitaka uende naye hospitali kwa sababu kuna tukio la mauaji limetokea, alizungumza vile staff officer. Hapana, sijamkuta nyumbani kwake na hakuna dalili yoyote ya kuwepo na mtu. Hiyo taarifa ilionekana kumshtua sana staff officer. Hebu fanya juu chini, hakikisha unajua Tina yuko wapi, aliagiza vile staff officer, huku Daniel akiwa anaitikia huko moyoni akiwa anajisemea, nitamtafuta vipi sasa mtu ameenda kupeleka kitumbua chake kwa basha yake bana. Ukweli Danieli alikuwa ametawaliwa na wivu sana na sio kitu kingine, maana siku zote amekuwa akivizia sana penzi la msichana huyu mzuri mwenye sura ya kitoto, lakini bado alikuwa anashindwa kulipata. Dakika 10 baadaye tayari Danieli alikuwa ameshafika pale hospitali ambako alikuta polisi waliomtangulia wakiwa wameshahifadhi mwili wa marehemu sehemu husika, na ulikuwa umeshafanyika ukaguzi ambapo marehemu alikutwa na chupa yenye kiasi kidogo cha maji meupe ambacho walikabidhi kwa ajili ya kufanya uchunguzi, pamoja na sindano ambayo ilikuwa imekutwa chini yenye maji meupe kama yale yaliyopo kwenye chupa ambayo nayo pia yalikabidhiwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kati ya vitu alivyokuwa ameelezwa Bwana Danieli ilikuwa ni pamoja na kwamba walinzi walisikia sauti ya nesi huyo akiwa anapiga kelele za maumivu na kuomba msamaha asiuawe, na huku alikuwa anataja jina la Bella, ikionyesha kwamba mtu aliyekuwa anataka kumuua alikuwa anaitwa Bella. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba nesi huyo alikuwa anataja jina la mtu aliyekuwa anamfahamu kabisa. Huyo Bella ni nani? Na ni kwa nini aingie kwenye mkasa kama huu? Alijiuliza vile Danieli, ambaye alikumbuka kwamba siku moja alimtokea mauaji ambayo alihusisha mwanamke mmoja aliyekuwa amejitanda nguo mwili mzima ndani ya hospitali ile ile. Ni wazi kabisa mwanamke huyo naye alitumwa kumuua Dr. Benson. Amekutana na huyo mwanamke ambaye anasaidiana na Captain H mchafu. Aliwaza vile Danieli, na kwa alikuwa anaona jinsi baba yake alivyokuwa amejiingiza katika hatari ya kifo, maana mipango yao yote ilikuwa inashindikana kabisa. Inspekta alivuta kumbukumbu matukio kadhaa ya majaribu ya kumuua Dr. Benson ambayo yalikuwa yameshindikana, na mwisho wake watu walikuwa wamekutwa wameuawa pembeni ya wodi ile tu. Na wakati alikuwa anawaza hayo, Inspekta Daniel ndipo alipokumbuka sasa kuhusu Tina. Hivi atakuwa salama kweli huyo? Maana sijamuona kabisa kutwa nzima ya leo. Alikuwa anawaza vile Inspekta Daniel huku akiwa anakumbuka pia kuhusu baba yake atakuwa wapi kwa sasa na ni vipi kuhusu usalama wake pia. Hapo Inspekta Daniel akatoka pale hospitali na kisha kuelekea hotelini. Lisali moja mbele tayari Jensen alikuwa ameshafanikiwa mambo yote ambayo alikuwa amekusudia kuyafanya muda ule. Ilikuwa ni pamoja na kufanikiwa kumwingiza Tina kwenye moja kati ya chumba kizuri sana cha hoteli moja kubwa sana ya kisasa, hoteli ambayo mara nyingi hutumiwa na wanandoa wapya kwa ajili ya fungate. Ni hoteli moja nzuri sana iliyokuwa imetulia. Nadhani pia ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa nje kabisa ya mji, maeneo ambayo hakuna kelele. Ilikuwa inaitwa Nyumbani Peace Village Lodge. Alikuwa ameshamuingiza kwa kuwatumia kina Mama Tina ambao walisema kwamba wanamlaza mwenzao aliyekuwa amelewa sana.
Kisha alimwacha pale na kurudishwa na Jensen kule kule nyumbani, huku akiwa anamwacha Tina amepitiwa na usingizi mzito sana. Na sasa Jensen alikuwa amesharudi mjini akiwa na Toyota Vitz kama kawaida yake. Alikuwa anatazama padi yake ambayo ilionyesha kile kidoti chekundu kiko pale Makimakuluga Motel. Kumbuka kwamba kile kikasha ndio kilikuwa na kidoti chekundu. Na kile kikasha wakati Samson anajaribu kumbaka Tina alikuwa amekichukua Samson. Kwa hivyo kile kidoti chekundu hakikuwa kwa Tina tena, kilikuwa kwa Samson ambaye ndiye alikuwa amechukua kacha ile. Kwa takuwa ameshapeana habari za kilichotokea tayari. Alikuwa anawaza pale Jensen huku akiwa anaingia maeneo ya Makimakuluga Motel na kusimamisha gari lake kwenye maegesho ya madukani. Alikuwa anatazama jengo la hoteli, jengo ambalo hapo mwanzo ilikuwa ni mali ya baba yake kabisa mzee Yasoni, ambalo alilitaifisha akina Ganza, ambapo alijifanya marafiki na watu wa karibu sana wa baba yake na kuishia kumsweka gerezani na kumpola mali zote ambazo jingine hata Jensen mwenyewe hakujua kabisa zilikuwa wapi, kama vile magari pamoja na maduka na kiwanda cha kutengeneza sabuni za kuogea pia. Hakujua kabisa mali hizo zote za babake zilikuwa zimeisha wapi. Mida ile ya usiku mwingi, hali ya watu na hewa pia ilikuwa imetulia sana pale Makimakuluga Motel. Hata Mwembeni pabu pia watu walikuwa wachache sana. Walikuwa wanamalizia vinywaji vyao ili waweze kurejea majumbani mapema. Walikuwa wanadai kwamba mji ulikuwa umechafuka kwa mauaji. Na huku shutuma hizo zote alikuwa anapewa Kapteni Chui Mchafu kwamba ndiye mtu aliyekuwa anasababisha mauaji. Maegesho ya magari yalionekana kupaya kabisa, maana magari yalikuwa ni machache sana na kumfanya Jensen aliyekuwa ndani ya gari aweze kuyaona magari yake na Lugembe yakiwa nje ya hoteli pamoja na walinzi wao na madereva walikuwa wanasubiri wao tu pale nje. Jensen akaonekana kutulia ndani ya gari kama vile alikuwa anasubiri kitu fulani hivi, na huko macho yake alikuwa ameelekeza kule kwenye mlango wa kuingilia pale hotelini Makimakuluga. Wakati ule ule pia ndio muda ambao Bwana Haule alipopigiwa simu na Agent Festo, ikiwa ni mara ya pili kufuatia mara ya kwanza ambavyo alikuwa amefuatia habari ya kutokea mauaji pale hospitali. Vipi, kuna jipya tena? Aliuliza vile Bwana Haule aliyekuwa anaanza kusinzia tayari usiku ule. Mkuu leo hakuna kulala kabisa. Ni kitu juu ya kitu leo, alizungumza vile Festo huku akiwa anaonekana kwamba alikuwa na habari mpya. Ehe, leta habari, alizungumza pale Bwana Haule huku akiwa na shauku kubwa ya kupata habari ile kutoka kwa Festo. Mkuu, kuna habari mpya. Ni kwamba kwa Facebook kuna posti zinazagaa zenye picha ya Tina zinaeleza kwamba ameonekana akiwa anatekwa nyara na mtu ambaye amevalia maski ya ngozi ya chui. Habari hii ilimshtua sana Bwana Haule tofauti na ile ya mwanzo. Okay. Sasa hilo sio la kufanya mchezo hilo. Hebu kuja kwanza niwasiliane na viongozi wake kusudi tujue tunafanyaje, alizungumza pale Haule aliyekuwa anaonyesha kushtushwa na habari ya kutekwa kwa Tina, na kisha alikata simu na kumpigia RPC na kumaliza jambo hilo ambalo pia lilimshtua sana RPC. Inawezekanaje afanye hivyo wakati tumeona mara kadhaa akiwa anajaribu kumlinda? Aliuliza vile RPC kwa mshangao kweli kweli. Hilo hata mimi ndo linalonishangaza. Nadhani kuna mchezo unachezwa juu ya huyu msichana hapa. Kama sio ameuawa, basi anataka kuuawa bila kusudi sisi tuamini kwamba chui mchafu ndiye kafanya hivi, alizungumza vile Haule. Sasa tunafanyaje kuyaokoa maisha ya binti huyo? Aliuliza vile RPC huku akiwa anaonekana kujawa na mchecheto wa wasiwasi kabisa. Nisikilize kaka, hapo kuna mawili. Kama kweli ametekwa na jamaa hatamuua, lakini atatoa maagizo atakusudi amwachie. Lakini kama sio yeye, ni hao maadui zake, basi tutegemee mengine kabisa, alizungumza vile Haule, na hapo RPC alionekana kutomuelewa Haule. Tutegemee mengine kivipi kaka? Ina maana kwamba tuache askari apoteze maisha kizembe? Aliuliza vile RPC kwa sauti ya mshangao ulioanza kujaa machungu, lakini alishangaa Bwana Haule akiwa anacheka kidogo. Unadhani kwamba Captain Chui Mchafu atakubali kumwachia Tina kusudi wakamilishe jukumu lao? Mzali tu tutaona ama kusikia vifo zaidi, alizungumza vile Haule, na hapo RPC akaonekana kutulia kidogo. Lakini kaka, tatizo ni kama Captain Chui sio ndo aliyomteka yeye, alizungumza vile RPC. Sikiliza kaka, hebu zungumza na staff officer, mweleze watume askari wafanye doria mji mzima, pengine hata tukapata mwanga wa tukio hili, na kisha wajulishe wakuu wa idara nao washughulike na swala hili, alishauri vile Haule, na RPC akafanya kama vile ambavyo alikuwa ameagizwa. Makimakuluga Motel, matajiri wanne wakiwa na Samson walimaliza majadiliano yao na wakaamua kutawanyika kwa lengo la kwamba kesho wakutane kule msibani kwa ajili ya kupanga mambo yao na kupanga matokeo zaidi. Kila mmoja akatoka akiwa na la kwake kichwani, huku woga ulikuwa umewatawala na kila mmoja alikuwa na hofu kwamba yeye ndiye atakayefuata kuuliwa.
Na kwa Makombe alikuwa ndio anaogopa zaidi kuliko wengine, hasa akikumbuka ile tahadhari ambayo alikuwa amepewa na Daniel kule msibani. Watatu hawa walishuka ngazi taratibu wakiwa wanapishana na mrembo Latifa ambaye mara baada ya kuwaona tu akajua kabisa kwamba mpenzi wake atakuwepo kule kule juu VIP, yani Bwana Ganza. Na ile wanafika tu chini ya jengo hili, akina Lugombe walikutana na Inspector Daniel aliyekuwa anaingia pale hotelini na gari lake Toyota Nadia, na alipoona tu wao wakiwa wanaondoka hakuona haja ya kushuka. Kwa hivyo naye akaliunga na kuelekea nyumbani akiwa anaongozana na baba yake. Huko ndani ya hoteli sasa wakiwa wamewaacha wakina Ganza pamoja na Samsoni, nao walianzisha kikao chao cha wawili tu, na walikuwa wanaendelea kunywa pombe kule ofisini. Sikiliza Samsoni, hakuna kipindi ambacho wewe pamoja na Kidawa mnatakiwa kuwa makini kama kipindi hiki, maana huyu mtu anaonekana kuwa sio mtu wa kawaida kabisa, alizungumza vile Ganza kwa sauti tulivu, na kwa alikuwa anaendelea tu kunywa pombe. Ni kweli kabisa, hata Kidawa nimeshamwambia kwamba sija katoka nje ya hoteli na mambo yote amalize chumbani kwake kule kule juu, alizungumza vile Samsoni ambaye alichokuwa amekishuhudia jioni ya siku ile kilimtia uoga kweli kweli, maana aliwaona watu waliokuwa wamewaacha dakika moja tu nyuma wakiwa wamechinjwa kama kuku kwa sekunde moja tu, na huku yeye alikuwa anaamini kwamba mbio zake ndio zilikuwa zimemwokoa. Bila kama kweli Tina amekufa, na kesho nikienda gerezani lazima Yasu atafunguka tu, alizungumza vile Ganza. Na wakati ule ule pia akaingia Latifa akiwa amevalia kama kawaida yake tu. Jamani baby, nimekusaka sana ofisini kwako, mara chumbani kwako, na kumbe uko huko jamani, alizungumza vile Latifa huku akiwa anaenda kumkumbatia Ganza ambaye hakuonyesha ushirikiano kabisa. Lakini Latifa aliona kwamba ni sababu ya misiba mfululizo ya watu wake wa karibu ambayo ilikuwa imetokea, akaamua kukaa pembeni tu. Sasa Sam, mimi nadhani ukapumzika kwanza kusudi kesho tuone itakuwaje, alizungumza vile Ganza, kisha akainuka na glasi yake ya pombe, na Latifa alikuwa anainuka na chupa ya pombe na kuwaongoza kuelekea chumbani kwao ambako huko ni kule ambako ni ghorofa ya tatu, huku Samson alikuwa anashuka na kuelekea ghorofa ya pili ambako ndiko chumba chake kilipo, na kwa alikuwa anajipapasa mfukoni kuangalia ile bangili ya kacha ambayo alikuwa ameipora kwa Tina. Na yaani ule mshenzi ndo kaniharibia mimi nisimgonge yule dem, aliwaza vile Samson ambaye alishindwa kabisa kujua ni kwa nini alikuwa hajauawa kama wenzake. Ila bwana Ganza tu anafungua mlango wa chumbani kwake na kutaka kuingia ndani, akashtuliwa na sauti ya mtu kutoka mwishoni mwa korido upande wa vioo. Ba mdogo, samahani, nilikuwa na shida na wewe. Ilikuwa ni sauti tulivu ya upole ambayo iliupapasa moyo wa Ganza ambaye aligeuka kwa pupa na kutazama upande ambao sauti ile ilikuwa inatokea. Hapo Ganza alishikwa na mshangao wa mwaka mara baada ya kumwona Jensen ambaye hakujua kabisa alikuwa amepita saa ngapi mpaka atoke kule kwenye vioo. Kwa mshenzi umeingia saa ngapi huko ndani kwangu? Aliuliza vile Ganza kwa mshangao na hasira kweli kweli. Huku Latifa naye alikuwa anageuka kutazama kule ambako alikuwa anatazama mpenzi wake Ganza. Nadhani hiyo haina maana ba mdogo, lakini cha msingi ni hiki ambacho kimenileta hapa, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu bado huku akiwa anamtazama Ganza. Na wakati ule Latifa ambaye alikuwa nyuma ya Ganza alikuwa anajaribu kukutanisha macho yake na Jensen, hata sijui alikuwa na lengo gani. Kuna shida gani? Alizungumza vile Ganza kabla hajamgeukia Latifa na kumwambia kwamba tangulia chumbani. Hapo ndipo Jensen alipomtazama Latifa ambaye alikuwa anamtazama pia na kusababisha uzalendo umshinda kabisa Latifa ambaye aliacha tabasamu la chini chini huku akiwa anaingia chumbani. Haya, sema una shida gani? Ama unakuja tena na ile maneno yako ya shombo ya siku ile? Alizungumza vile Ganza kwa sauti ya chini huku akiwa anaendelea tu kuzungumza bila kumpa nafasi jinsi ya kujieleza. Na tena kwa taarifa yako, sidhani ya mchezo mnaofanya hatujui. Wewe na baba yako aliyoko gerezani mmekodi majambazi wao wanafanya mauaji kila kukicha. Taarifa zako ziko polisi na wanafanya uchunguzi, na ukibainika tu utamfuata babako gerezani. Alizungumza vile Ganza mfululizo kwa sauti ya chini chini, lakini ilikuwa ni sauti ya ghadhabu kweli kweli. Lakini baba mdogo, kwa nini mnachelewa? Msimjisalimishe tu polisi mkaeleze mlichofanya usiku ule wa Christmas kwa Kidawa kusudi aishe. Alizungumza vile Jensen kwa sauti ambayo mimi na wewe msikilizaji kama tungekuwa tunaisikiliza ilikuwa ni sauti ya upole tena iliyosikika taratibu kabisa, lakini sauti ya Ganza ilikuwa ni kama sauti ya kupiga kelele za kutisha masikioni mwake. Unazungumza upuuzi gani wa Jensen? Na tena shukuru Samson yuko mbali, ningemwambia kutandika makofi sasa hivi, mjinga mkubwa wewe. Wewe subiri tu kutiwa mikononi mwa polisi kwa kosa la kukodi jambazi afanye mauaji ya Kitomari pamoja na Dino Mahumba. Alizungumza vile Ganza na kutaka kuingia ndani. Naomba nisikilize kidogo ba mdogo, alizungumza vile Jensen.
Na alikuwa anamdaka mkono Bwana Ganza ambaye alisimama na kumtazama Jensen aliyekuwa bado tu amemshika mkono wake. Nadhani ba mdogo bado hujatambua kwamba wewe pamoja na wenzako na huyo ambaye mnamtegemea kwamba atawasaidia ndio mnastahili kuingia gerezani. Cha msingi ambacho mimi naweza kuwasaidia ni kwamba kaeni mbali na watu wafuatao. Wa kwanza ni Tina, wa pili ni Beselina na watatu ni Dr. Benson. Hapo hata vifo vyenu vinaweza kuwa vya huruma kidogo, lakini zaidi ya hapo ni balaa mnalitafuta tu. Lakini kingine pia, muda niliyokupatia ile siku umeshaisha tayari. Jisalimisha polisi, ukaeleze ulichokifanya wewe pamoja na Samson mwaka 2001 siku ya Christmas, kusudi nyinyi ndio mchukue nafasi ya baba kule gerezani. Alimaliza kuzungumza vile Jensen kisha akamwachia mkono Ganza na kuanza kuondoka zake, akimwacha Ganza akiwa anakodoa macho tu akimshangaa. Huyu mtoto amekuwa jeuri sana siku hizi. Kanajivunia huyo chui wao huyo. Sijui ni kwa nini sikukumbuka kutembea na bastora yangu leo. Alijisemea vile Ganza huku akiwa anamtazama Jensen kwa macho ya chuki, na alimuona akiwa anafuata korido na kupotelea kwenye ngazi za kushuka chini. Ndipo Ganza alipokurupuka akionekana kwamba alikuwa amekumbuka jambo hivi. Alitoa simu yake haraka na kumpigia Samson kumwambia kwamba mfuatilie Jensen aliyekuwa anashuka ngazi kutoka VIP. Habari ya Tina kutekwa na Kapteni Chui Mchafu iliendelea tu kusambaa kwa spidi kali sana, na kwa mara kwa mara staff officer alikuwa anajaribu kupiga simu kuona kama msichana huyo atapokea simu yake, lakini bado mara zote simu ilikuwa haipokelewi. Huko mtaani pia polisi walionekana wakizunguka kila kona katikati ya mji, walikuwa wanafanya doria ya kumsaka Chui Mchafu. Wapo waliokuwa kwa miguu na wapo waliokuwa kwa magari. Habari hizi ziliwahuzunisha sana polisi wengi waliokuwa wanamfahamu Inspector Tina, na huku wote walikuwa wanahusianisha kuteka kwake na tukio la Tina kumpiga risasi mwamba huyo Kapteni Chui Mchafu mwenye uwezo mkubwa sana wa kushambulia na kuondoka. Kama ilivyo kawaida, usiku ule vijana wengi walijikuta wakiwa wanaingia mikononi mwa polisi pia na kulala mahabusu. Ukweli mji haukukalika kabisa usiku ule. Wengi waliokuwa wanaingia na mkumbo huo wa kukamatwa walikuwa ni walevi, walikuwa wanachelewa kurudi makwao, vijana wa mitaani ambao wengi walikuwa wanaishi kwa kukaba, na pia hata wale ambao hawana makazi maalum na kuishi kwa kujibanza sehemu ambazo wanaona kwamba zinaweza kuwavusha usiku, nao walikuwa wanakamatwa vile vile. Na mwingine aliyekuwa ameshtuliwa na habari zile alikuwa ni Inspector Daniel ambaye yeye alipigwa simu na staff officer na kujulishwa jambo hilo, lakini jamaa huyo swala hili halikumwingia akilini kabisa, maana alikuwa ameshawahi kumuona kabisa kwa macho yake Kapteni Chui Mchafu alivyokuwa anaokoa maisha ya Tina. Iweje siku moja baadaye aambiwe kwamba Kapteni Chui Mchafu amemteka nyara Tina? Aliona kwamba haiwezekani kabisa, au inawezekana kuna madai anataka kuyatoa, na kama ni hivyo si atasababisha sasa mkasa wao na kina baba ujulikane, aliwaza vile Inspector Daniel Malando Lugembe. Na kama sio hivyo basi inawezekana kina baba ndio atakuwa amemteka Tina, kwa hivyo atamuua kabisa. Alikuwa anawaza vile Daniel ambaye sasa ndio kwanza alikuwa anaingia kitandani, maana siku za hivi karibuni alikuwa analala nyumbani kwao na sio kama zamani ambapo alikuwa anashinda sana kwenye bana klabu kubwa kubwa akiwa na wasichana wazuri tu na kisha kulala kule kule. Ukweli Danieli alikuwa katika wakati mgumu sana, maana alikuwa anaona kama swala hili walilolifanya kina mzee Lugembe, yani baba yake na wenzake, ilikuwa ni sawa na kujipalia makaa ya moto hivi, lazima wakaumbuke siku sio nyingi, kwa sababu alijua kabisa kwamba RCO Kidobo asingeweza kabisa kulifisha jambo hili na kuwa kinga, kwa sababu staff officer pia alikuwa anafuatilia swala hili kwa siri siri kweli kweli. Na ilifika muda Daniel alikuwa anatamani sana hata amwamshe babake kusudi amweleze ukweli, lakini akajua kabisa kwamba kwa masimango ya baba yake na msimamo wake ingekuwa ni kazi bure kabisa kwamba hatoweza kabisa kumweleza ukweli. Samson alipopigiwa simu na Ganza muda ule akamshtua mwenzake mmoja yule ambaye walikuwa wametoka naye kule Mataalawe, na kisha walikimbilia kule kwa Ganza, lakini hawakumwona Jensen wala dalili ya Jensen. Wakakimbilia nje kumtazama, lakini pia hawakuliona gari la Jensen. Akampigia simu Ganza kwamba hakukuwa na dalili ya uwepo wa Jensen. Ganza akamwambia kwamba aende kule kwake. Samson alikata simu na kisha akarudi ndani ya ofisi ya Ganza, na kisha kule ndani Ganza akamweleza Samson aende kule Matalawe akawatoe tu wale watu waliochinjwa na Kapteni Chui Mchafu na kisha wakatupe simu yoyote ile. Kitu ambacho Samson na wenzake walikuwa hawakijui ni kwamba Jensen alikuwa ng'ambo ya barabara tu ndani ya gari lake, alikuwa anawatazama jinsi walivyokuwa wanamsaka pale nje. Hadi aliporudi kule ndani alikuwa anawaona pia. Akafungua mkebe wake pale kwenye dashboard ya gari na kisha akatoa kijifuta kidogo cha plasta cheupe ambacho hicho ndani yake kilikuwa na hearing nzuri sana mbili zenye kung'aa kama vile zilikuwa zimetengenezwa na almasi ya blue.
Niliwahi kusikia kwamba ndio Tanzanite yenyewe, lakini sina uhakika. Akazitazama na kisha kuzirudisha tena kwenye mkebe wa dashboard, na kisha aliufunga mkebe ule, kisha akaondoa gari lake na kuelekea upande wa kaskazini mwa mji wa Songea. Yaani alikuwa anaelekea Bomba Mbili kisha Msamala, huku akiwa anapishana na magari ya polisi waliokuwa doria. Hali ilikuwa ni tete sana kwa viongozi wakuu wa polisi kwa kupotelewa na afisa wao wa jeshi la polisi, ambaye zaidi walikuwa na hisia ni kitu ambacho walikuwa nakijua. Kwa hivyo ulikuwa ni uzembe wa hali ya juu sana, na endapo ikijulikana makao makuu ya jeshi hilo, ingeonekana kwamba ni uzembe wa makusudi kabisa waliokuwa wamefanya, na pengine wangechukuliwa hatua kali zaidi na mkuu wa jeshi hilo nchini. Na pia hata wakisema kwamba wafiche siri kwamba hawakuwa wanajua chochote, nafsi zao zilikuwa zinawasuta vibaya mno. Na kilichozidi kuwaumiza zaidi vichwa ilikuwa ni karibu na alfajiri walipopata taarifa nyingine ya kuokotwa kwa miili mitatu ya watu waliokuwa wamechinjwa vichwa vyao. Walikuwa wamepatikana kwenye daraja la Matalawe kutoka kwa askari wa doria, na kwa aina ile ya mauaji moja kwa moja ilijulikana kwamba alikuwa ni Kapteni Mchafu. Swali ambalo liliendelea kubakia vichwani mwao ni kwamba vifo hivi vitakuwa vinahusiana na kutekwa kwa Tina, na kama vinahusiana, inaweza kuwa vijana wale ndio walimteka Tina, ndio maana Kapteni Mchafu alienda kumwokoa Tina na kuwaua wao. Ndio maana Kapteni Mchafu alienda kumwokoa Tina na kuwaua wao. Na kama amemwokoa, ni kwa nini Tina sasa hapokei simu? Ukweli RPC pamoja na staff officer, usingizi ulikuwa ni kitendawili kisichokuwa na majibu kwao. Mpaka saa 11 alfajiri wanajiandaa kwenda kazini kwao, bado walikuwa hawajalala kabisa usiku ule. Kilichoendelea ni kunacho katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 19 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda. Hiki ni Kiapo cha Damu.